Kama umegundua ni kwamba shilingi ya Tanzania imezidi kuimarika dhidi ya dola ya Marekani. Hii hapa ni exchange rate ya tarehe 12 mwezi wa 12 Alhamisi hii ambayo imewekwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo inaonyesha kwamba kwa Alhamisi hii kununua dola ni 2359.1584, alafu kuuza ni shilingi 2382.75. Kwa hiyo kama unavyoona dola imezidi kushuka sana hapa Tanzania. Sasa nazungumza na mwanauchumi, vile vile ni financier, mjasiriamali, investor, mwandishi wa vitabu, mwanauchumi Ndahani N Mwenda, ambaye anafuatilia vizuri sana haya maswala na anaeleza nini imekuwa sababu ya dola kuendelea kushuka dhidi ya shilingi ya Tanzania.
Zipo sababu nyingi zilizofanya dola ishuke dhidi ya shilingi, na utaona kuanzia hii robo ya mwisho ya mwaka ndio huko kuporomoka kwa dola dhidi ya shilingi kumeanza. Ukiangalia mwezi Oktoba mpaka mwezi unaisha, dola ilikuwa inauzwa kwa shilingi 2721, lakini tulipokwenda Novemba dola ikawa inauzwa kwa shilingi 2600 mpaka na 40. Desemba wakati inaanza ilikuwa inauzwa shilingi 2442 mpaka Desemba ilivyokuwa inaanza. Lakini leo tunapozungumza, umezungumzia hapo, inauza shilingi 2382 na senti 75. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani kwamba dola imeporomoka karibia kwa shilingi 300 au 400 naweza kusema. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana imeporomoka na shilingi ya Tanzania imeimarika. Sasa sababu ziko nyingi. Tarehe 1 mwezi wa 10 ndo huwa mwaka wa fedha unaanza kwa pale Marekani. Kwa hiyo utaona kabla ya mwaka wa fedha kuanza kuna vitu vingi vilitokea pale. Benki Kuu ya Marekani au Federal Reserve inaitwa yenyewe ama Fed kama wanavyoitamka, walitoa viwango vipya vya riba ambapo havikuwavutia sana wawekezaji wa kimataifa, hivyo wakaamua kuanza kutoa fedha zao kwenda kutafuta masoko mapya kwa nchi kama Canada, nchi kama za Ulaya sasa kama Uingereza, Ujerumani, kwanza kutafuta uwekezaji mpya. Lakini pia jambo la pili, ikumbuke kwamba kwa sasa Marekani inajiandaa kuingia kwenye kipindi cha utawala mpya, na ikumbuke tu kuwa Donald Trump wakati anaingia urais kwa mara ya kwanza alikuwa ni mtu mwenye sera zisizotabirika. Kwa hiyo hiyo pia imewatia hofu wawekezaji wengi au wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wamewekeza kwa kiwango kikubwa kwa Marekani, lakini kutokana na huu uongozi ambao unakuja wa Donald Trump, wengi wamekuwa wakihami mitaji yao, hasa wawekezaji kutoka kwa nchi kama China na nchi zingine ambazo sio rafiki sana na Marekani, ambazo tunaweza kusema ni nchi ambazo zinashindana na Marekani. Utaona hapa TikTok imefungwa na kampuni zingine zimekuwa zikipewa warning, lakini pia Donald Trump mwenyewe amesema kwa sasa yeye anakwenda kuongeza tariff ama tuseme tozo ama ushuru kwa bidhaa zinazotoka kwa nchi za nje, hasa China. China ameitaja kabisa specifically kwamba ataongeza karibia 30% ya tariff. Lengo ni kuhakikisha bidhaa za Marekani zinauzwa. Lakini sasa kuzungumzia kwa upande wa Tanzania, kwa nini shilingi imeimarika na dola imeendelea kuporomoka? Zipo sababu nyingi. Utakumbuka kwamba kwa kipindi cha Julai kuja hii miezi mingine huwa ni kipindi cha mavuno, mazao ya biashara, mazao ya chakula. Sasa utakumbuka hapa katikati kulikuwa na shangwe nyingi kwamba korosho ilipaa bei toka ile bei ya zamani ya miaka kama mitatu ambayo tumeporomoka sijui shilingi mia ngapi ilikuwa, lakini sasa unauza shilingi 3,000 na kwa hiyo utaona kwamba korosho sisi tunauza kwenye soko la nje. Kwa tunapouza kwenye soko la nje, maana yake tunaleta dola ndani, kwa sababu kumbuke dola ya Marekani ndio sarafu inayotumika katika miamala ya kimataifa. 70% ya bidhaa zinazonunuliwa Tanzania hapa pia huwa tunatumia dola. Kwa hiyo ukiona kwamba kipindi hiki ambacho tulikuwa tunauza korosho, kahawa, pamba, utaona kwamba kipindi ambacho dola ilikuja kwa kiwango kikubwa. Na ikumbuke kama nilivyosema hapo awali kwamba ikumbuke pia huko Marekani baada ya riba kushushwa, maana yake dola imekuwa hawahitaji, yani wawekezaji hawahitaji sana dola kufanya uwekezaji, kwa sababu unapoenda kwenye Eurozone maana yake unalazimika kutumia euro unapoingia kwenye ukanda wa nchi za Ulaya, wa karibia nchi 25 zinatumia euro, lakini ukienda kwa nchi kama labda Urusi na Uingereza ndo wanatumia sarafu zao. Urusi anatumia ya kwake, Uingereza anatumia pound. Kwa hiyo unaona kwamba uhamisho kwa mitaji kutoka Marekani kwa kiwango kikubwa kumefanya dola iwe haihitajiki sana kwenye masoko ya kimataifa. Ndio maana dola imekuwa ikishuka siku hadi siku. Ikumbuke hapo miezi kama minne iliyopita paundi ilikuwa imepitwa na dola, lakini mwezi Novemba Paundi ikawa tena sawa na dola. Kwa hiyo utaona kwamba hii dola sio tena poromoka dhidi ya shilingi, bali imeporomoka hata kwa pauni ya Uingereza.
Na hii trend hii kwa sababu ulizozitaja, unadhani itaendelea hivi ama baadaye itarudi normal labda kuanzia Januari huko?
Kwenye uchumi kuna vitu vingi. Kuna sera ama sheria huwa zinaibuka ambazo zinaweza zikatibua kila kitu. Kama nilivyokuambia, Marekani inajiandaa kuwa kwenye utawala mpya ambapo Januari Donald Trump atakwenda kuapa tena kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo itategemea na sera zake, pia itategemea na vitu vingi ambavyo atakuja navyo sasa kwenye masuala ya kiuchumi na kibiashara. Kwa hiyo hiyo itategemea hivyo. Hatuwezi kusema specifically kwamba itaendelea kuporomoka ama itaanza tena kupanda, lakini ninachoamini kwamba dola itaanza tena kuimarika baada ya Donald Trump kuanza kutekeleza majukumu yake ya urais, kwa sababu tukumbuke Donald Trump ni mfanyabiashara. Akienda kutekeleza hivi anavyozungumza kwa sasa, vitaweza kuleta athari kubwa kwenye uchumi wa Marekani. Kwa hiyo hivyo anaweza akadijiti huko mbeleni kuhakikisha kwamba anavutia tena wawekezaji wa kimataifa wanaenda kwenda kuwekeza ndani ya Marekani. Kuhitajika kwenye soko ya kimataifa ambapo itaweza kupanda tena dhidi ya shilingi ama dhidi ya sarafu zingine.
Na hii ina maana gani kwa uchumi wa Tanzania kuona kwamba shilingi inaimarika dhidi ya dola?
Ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana. Unapoona dola inaporomoka dhidi ya shilingi na shilingi inaimarika, tafsiri yake ni kwamba sasa tutatumia dola chache katika kununua bidhaa nyingi, tofauti na zamani ambapo ilikuwa tunatumia dola nyingi kununua bidhaa kidogo, kwa sababu dola ilikuwa inapanda dhidi ya shilingi. Kwa hiyo kwa sasa pia hata ulipaji wa madeni kwa nchi kama yetu hii ni muda mzuri wa kulipa madeni, kwa sababu tutakuwa tunalipa kwa dola, ambapo dola yenyewe imeporomoka. Maana yake ni kwamba tutatumia shilingi chache kupata dola hizi tuweze kulipa madeni yetu. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kutumia fursa kwa wafanyabiashara, hata kwa nchi pia ni wakati mzuri.
Lakini nafahamu kwamba hii inakuwa ni habari njema kwa Tanzania in general, lakini naamini kuna wale ambao labda wanatoza kwa dola hapa Tanzania. Hii si habari njema kwao, sio?
Hii si habari njema kwao, na itakumbukwa hapa hivi karibuni wawekezaji, wafanyabiashara hasa kwenye sekta nadhani ya viwanda walilalamikia kuadimika kwa shilingi. Kwa hiyo unaona kwamba shilingi kwa sasa imekuwa adimu kuliko dola. Kuna kipindi cha nyuma hapa ilikuwa kutafuta dola 400 au dola 500 ilikuwa ni shughuli kweli kweli, lakini kwa sasa unaweza kupata dola na shilingi kidogo imekuwa ni issue. Kwa sababu gani? Maana yake ni kwamba hata hawa wawekezaji au wafanyabiashara walikuwa zamani wananunua sana huko nje hata malighafi, lakini kwa sasa, kwa mfano kipindi cha mavuno, kuna malighafi nyingi ambazo zinavunwa ambazo sasa zinahitajika kuuzwa kwa shilingi, ambapo hawa wawekezaji wetu au wafanyabiashara wetu wa ndani, maana yake kama walikuwa na reserve ya dola, wanahitaji kuuza hizo dola zao wapate shilingi ili waweze kununua bidhaa hizi za ndani, ama tuseme haya material ambayo wanahitaji kuzalisha kwenye viwanda vyao.